Mpaka muda huu unafanya nini? Muda wa kazi umeisha zamani sana. Utakuwa umelala unaota sasa hivi. Aliniambia kwa dharau huku ananikagua kagua usoni. Nilikuwa natetemeka, nasema nini mie hapa jamani? Nilikuwa nachimba mkwala huu hawa watu wakubwa. Kumbe huyu ndo mkubwa zaidi. Ilibidi niitikie kwa kichwa kwa uoga kukataa kwamba hajaniambia kitu chochote Mahamudu. Ulienda kumburudisha eh? Nikasema hapana, huku uoga umenizidi. Akisikia mwenyewe huko namsingizia kwa nimelala na kaka wa watu, akatika nifanyia msaada. Akanitazama akasema, amekwambia kuwa iwe siri eh? Bado anajifanya mtakatifu sana kwa kuchukua mabinti kwa siri sana na kuwaburudisha usiku kwa siri eh? Niambie ukweli, ulienda kumburudisha mkuu wako? Nikatikisa kichwa haraka haraka ukataa. Akacheka tenani, akicheka anakuwa kama Idi Amin yani. Sijui ni Idi Amin dada kafufuka jamani, ana sura mbaya huyu baba, so poa. Akasema mpelekeni, huku anacheka bado. Nilifika kwenye gofu letu ninatetemeka. Katika siku zote nilizokaa hapa, yani leo nilikuwa natetemeka balaa. Ilikuwa siku yangu ya kutisha sana. Eva aliponiona tu akasema asante Mungu, asante. Ulikuwa wapi Kenzo jamani? Alikuwa kama haamini kuniona, akaniambia nilijua amekuwa huko, nimeogopa sana. Anaongea huko analia. Akafanya hadi mimi na mimi nilie, ikabidi nimueleze nilivyokuwa mpaka nilivyofika. Eva akasema huyo kaka ana imani. Tangu siku ya kwanza nilimuona mpole sana. Sijui kwa nini yeye ndo bosi wao hapa, sijui kwa nini tu. Nikasema hata mimi sijui kwa nini, ila nimeshangaa alivyokusaidia na kukupatia dawa, nimeshangaa sana. Basi tukapiga story, mwisho tukalala. Asubuhi kama kawaida, nipo zangu nakimbilia gari napanda kabisa na tenga langu, nikashangaa naambiwa shuka chini na mmoja wa wanajeshi ambao walikuwa wamevaa nguo za wanajeshi kuachia walinzi. Akaniambia wewe shuka chini. Nikastuka huku sijiamini. Nilikuwa naogopa sana. Akaniambia nifate. Ile tenga akaniambia niliache, niachane nalo. Nikajipa moyo labda naenda kupewa kazi kama ya jana. Akanipeleka mpaka kwenye ofisi moja hivi, haikuwa mbali na yale magofu. Yule jamaa alinichukua akanishika mkono. Akaniambia ingia, tena kwa sauti kavu kabisa. Mimi nikaingia kwa kusita sita hivi. Kuna mbaba alikuwa amesimama mbele ya meza, alafu amenipa mgongo, anatazama dirishani. Nilipoingia tu akageuka. Ni lile baba la jana usiku, linacheka sana huku linakuja nilipo. Mimi nikabaki nimesimama, mikono nimeweka tumboni. Hakuniambia kitu. Akachukua simu yake ya mezani akapiga. Nikasikia anasema kuna dharura na kuomba ofisini kwangu tafadhali. Baada ya kushusha simu akaniambia safisha humu, ndio kazi niliokuitia. Ofisi iwe safi. Akaongea kwa sauti ya ukali. Nikurupuka, sijui hata cha kufanyia usafi kipo wapi. Kuuliza naogopa, basi nikabaki tu nazunguka zunguka mule ndani. Mpaka akaja mlinzi ndo akanielekeza namna ya kufanya usafi. Nikawa makini kufanya usafi haraka haraka. Lenyewe limeketi pembeni linavuta masigara. Hata sijui ni makubwa ya masigara, sijui kuyaona. Wakati nafuta vioo nilishangaa ghafla nimeshikwa kiuno. Yaani mtu amekuja akanikumbatia kwa nyuma, alafu akanibusu shingoni. Nilistuka sana. Nikageuka haraka. Nikajikuta tena napata mshtuko mwingine kumuona Mahmudu yupo mlangoni ndo ameingia. Sijamaliza kustuka nikajikuta nababaika baada ya kushikwa tena tako. Yaani nilikuwa na wasiwasi sana yani. Nijikuta naishiwa pawa kabisa jamani. Alipomwona Mahmudu akaniachia, akasema oh, kumbe ushafika. Haya karibu, pita ndani kiongozi. Yaani alikuwa anamwambia kwa sauti kama ya kejeli hivi. Sasa sijui mie tu ni wenge langu, ila nilikuwa natetemeka kwa woga. Mahmudu wala hakushughulika na mie, sidhani kama alinikumbuka, maana alipita bila hata kunitazama. Ile jinga likaniambia we, hebu lete kahawa hapo. Hata sijui pa kuchukulia kahawa.
Alivyoona nababaika na tumbua tumbua macho akanielekeza. Nikaenda kuchukua. Wakati namimina pale mezani, le baba likanishika mkono, alafu akaanza kunipapasa. Da, ndio sasa dunia yote inanilemea. Nitamani dunia itoboke mimi niingie. Dalili zote za kuingiliwa kimwili niliziona kwa huyu baba, na sikuwa na njia kukataa. Mie nikamimina hivyo hivyo. Nilipomaliza akaniambia, hebu sogea hapa. Yaani sogea, nisogee karibu yake. Basi nikasogea huku natetemeka, nimeloa jasho hatari. Akaniambia inama. Nikainama. Akaingiza mkono kwenye blauzi yangu, akanishika chuchu. Nilistuka sana, nikaruka pembeni. Akaanza kucheka, akainuka akanivuta tena. Akarudi kuketi, alafu na mie akanikalisha kwenye mapaja yake huku ananipapasa maziwa. Niliumia sana, niliona bora hata walokufa kuliko mimi kudhalilishwa hivyo. Mahmudu akasema, kiongozi, nina kazi nyingi sana, ni vyema ungeongea ulichoniitia. Likacheka likasema, oh, alafu kweli sema huyu mtoto ananichanganya sana yani. Unamwonaje? Nataka awe ananiburudisha kila siku hapa. Anaweza kunyonya kitu yangu kabisa vyema eh? Nikajikuta machozi yananitoka. Mahmudu akanitazama kwa sekunde tu. Akanywa kahawa funda moja, alafu akainuka akasema, itakuwa bado hauko sawa kuongea na mimi kiongozi, tafadhali ukiwa sawa utanipigia. Akaanza kuondoka. Ili baba likaongea kwa hasira yani. Mahmudu alivyoondoka. Alafu akasimama, akanisogelea,